Moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Nawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa sababu ameendelea kuwalinda na pia nawakaribisha ili tuweze kushiriki neno la Bwana pamoja. Na siku ya leo naongea kuhusu kubadilishwa kwa maisha yetu hadi tufikie kimo cha Kristo. Na tunajifundisha na mmoja wa wafalme wa Juda aliyeitwa Josiah. Mfalme huyu aliposikia neno la Mungu liliposomwa kwake, kulipatikana mabadiliko makubwa, sio tu katika maisha yake, lakini katika taifa lote la Juda. Kwa sababu ya wafalme wengi waliotangulia Josiah, waliokuwa waovu sana, kitabu kilichokuwa kimeandikwa sheria za Bwana kilikuwa kimepotea. Maana wafalme wengi hawakujali Mungu. Wao hawakujali kama kuna sheria ya Mungu ama hakuna. Na wakati Josiah alichukua usukani wa kuongoza nchi ya Juda, yeye alipeana amri hekalu la Bwana lifanyiwe marekebisho, maana lilikuwa limeachiliwa. Na ni katika harakati hizo za kurekebisha hekalu la Bwana na kusafisha nyumba ya Mungu, kitabu kile kikapatikana na kikasomwa mbele yake Josiah. Na Biblia inasema ya kwamba mfalme huyu aliposikia sheria ya Bwana na akaona vile ambavyo Juda yote wamepotoka sana na wameenda mbali na Mungu, Josiah akararua mavazi yake na akalia mbele za Bwana. Na kisha akatumana kwa nabii Hulda ili aulizwe mambo kuhusu sheria hiyo iliyokuwa imeandikwa katika kitabu kile. Na ikampendeza Mungu kunena na Josiah kupitia nabii Hulda. Na haya ndiyo maneno ambayo Bwana alisema kwa Josiah. Nitasoma Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 19, na Biblia inasema, kwa kuwa moyo wako ulikuwa mwororo, nawe ukajinyenyekesha mbele za Bwana, hapo uliposikia maneno niliyoyanena juu ya mahali hapa na juu ya wenyeji wake, ya kwamba watakuwa ukiwa na laana, nawe ulizirarua nguo zako ukalia mbele zangu, basi mimi nami nimekusikia wewe, asema Bwana. Bwana alisikia maombi ya Josiah kwa sababu moyo wake ulikuwa mwororo, na pia alijinyenyekesha kwa Bwana. Na Josiah aliposikia vile ambavyo nchi ya Juda wamepotea, yeye hakulia tu na kunyamazia hapo. Yeye hakusikitika tu kwa ajili ya dhambi na akaachia hapo. Biblia inasema katika sura inayofuata ya 23 ya kwamba alifanya marekebisho mengi ili kwamba arejeshe taifa la Juda kwa Mungu. Na nitaangalia marekebisho machache kwa sababu ya muda yanayopatikana katika sura ya 23, Wafalme wa Pili sura ya 23. Jambo la kwanza tunaambiwa Josiah aliposikia neno la Bwana aliwakusanya watu wote wa Juda, wote wakakutanika katika nyumba ya Bwana, na mbele yao mfalme akasoma sheria ya Bwana na akaamua na akajitoa mbele zao na mbele za Mungu ya kwamba atamfuata Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli kwa moyo wake wote. Na watu wengine wote wakaamua hata na wao watamfuata Mungu. Jambo la pili, Josiah akaondoa vitu vyote vilivyokuwa vinatumiwa kufanyia Baali kafara, akaziondoa zote kutoka kwa nyumba ya Bwana. Kisha akawaua makuhani waliokuwa wanatoa sadaka kwa miungu ya Baali na Ashera. Josiah pia akaharibu madhabahu ya hii miungu na hata akachoma sanamu zote na madhabahu haya nje ya mji wa Yerusalemu. Na pia Josiah akawaondoa waganga na wachawi na vinyago vyote walivyokuwa wanaabudu ndani ya nyumba zao wana wa Israeli.
Na Biblia inasema katika mstari wa 25 wa sura hiyo ya 23, kabla ya huyo hapakuwa na mfalme mfano wake aliyemwelekea Bwana kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote, sawa sawa na sheria zote za Musa, wala baada yake hakuinuka mmoja mfano wake yeye. Na siku ya leo ninauliza, neno la Mungu linatubadilisha kiasi gani? Neno la Mungu linatubadilisha kiwango gani? Ama kitabu cha sheria kimepotea kwetu kama vile kilipokuwa kimepotea kwa wana wa Juda? Na labda sisi tunaweza sema sisi tuna kitabu, tuna Biblia kwetu manyumbani, lakini je, tuna muda wa kusoma Biblia? Na kama tunasoma, je, tunabadilika ndani ya maisha yetu na mienendo yetu na mtazamo wetu wa mambo? Kwa sababu inawezekana tusome neno la Mungu lakini hatubadiliki hata kidogo. Biblia katika Matendo ya Mitume 8 inatueleza kuhusu towashi mmoja aliyekuwa ametoka nchi ya Ethiopia ama Kushi, aliyesafiri mwendo mrefu sana kwenda katika nchi ya Yerusalemu kuabudu Mungu wa Israeli. Akiwa njiani akirudi, alikuwa anasoma kifungu katika kitabu cha Isaia, lakini hakuwa anaelewa anasoma nini. Na Roho Mtakatifu alipotazama imani ndani ya Mungu iliyokuwa ndani ya yule towashi, na vile alikuwa na shauku kwa ajili ya Mungu, Roho wa Bwana akamtuma Filipo aende akamfafanulie vile neno la Mungu lilikuwa linasema. Na Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 8 mstari wa 30 na 31, basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Kwa hivyo inawezekana mtu asome neno la Mungu na akose kuelewa. Bwana Yesu alisema maneno haya katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 19. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Na hii ndiyo inayoeleza ni kwa nini tuna Wakristo wengi hata leo ambao hawakulii maisha yao ya wokovu. Wakristo ambao hawabadiliki katika mienendo yao, katika maisha yao, hawabadiliki. Na je, tunawezaje kuelewa neno la Bwana kila wakati tunapolisikia, tunaposoma, ili kwamba liweze kuleta mabadiliko ndani ya mioyo yetu, jambo ambalo linafurahisha moyo wa Mungu? Bwana Yesu akasema tena maneno haya katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 12. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kulingana na Bwana Yesu, ni Roho Mtakatifu wa Mungu anayetuelekeza katika kweli yote. Ni Roho Mtakatifu anayetufunulia mapenzi ya Mungu katika neno lake. Ni Roho Mtakatifu anayetia nuru ndani ya neno la Mungu ili tuweze tukalielewa. Ni Roho Mtakatifu anayevuvia kuelewa kwetu ili tukaweze kujua mapenzi ya Mungu kutuhusu katika neno lake. Na je, sisi tuna moyo kama huo ambao Mungu anasema kuhusu Josiah? Ama moyo kama huu ambao unapatikana kwa yule toashi? Kwa maana toashi huyu alipofunuliwa neno la Mungu na Filipo, moyo wake ulikuwa mwororo. Alilipokea neno la Mungu na akanyenyekea kiasi ya kwamba hata akabatizwa wakiwa njiani. Walipokuwa wanaelekea, akaona maji kando ya barabara na akamwambia Filipo, ni nini kitazuilia nibatizwe? Na alikuwa mtu ambaye ni wa heshima katika nchi yake, lakini alikuwa mnyenyekevu kiasi ya kwamba alishuka na akabatizwa katika ile maji. Tunapoangalia mioyo yetu siku ya leo, mioyo yetu iko katika hali gani? Je, sisi Tunakubali na kupokea neno la Mungu ili hili neno liendelee kutubadilisha siku baada ya siku? Tuko tayari kutii hili neno hata kama linatugharimu? Kwa sababu tunapotembea na Roho wa Mungu, wakati mwingine atatukataza kutembea mahali fulani fulani, kwa sababu anajua huwa tunakosea Mungu sana wakati tunatembea mahali huko. Wakati mwingine Roho Mtakatifu atatuambia tuachane na husiano zingine, tuachane na watu wengine, hata kama tunapotembea na wao tunafaidika katika maisha haya, atatuambia tuachane na husiano hizo. Wakati mwingine Roho Mtakatifu atatuambia tuachane na tabia fulani fulani, maana zinatuelekeza kumkosea Mungu. Na wakati mwingine atatuhimiza turudishe mali ambayo tuko nayo ambayo hatukuipata kwa njia iliyo sawa. Roho Mtakatifu atatuuliza pia tuende tuombe msamaha kwa mtu ambaye alitukosea sisi. Na wakati mwingine atatuuliza tuwasamehe watu ambao kabisa waliumiza mioyo yetu sana. Je, mioyo yetu ni miororo kiasi ya kumtii Roho wa Mungu hata kama tunasikia kile anatuambia tufanye ni kizito kwetu? Bwana anasema katika kitabu cha Isaia sura ya 66 mstari wa 2 part B. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Ni maombi yangu siku ya leo tuwe kati ya hawa watu ambao macho ya Mungu yanaangalia. Mtu ambaye anatetemeka anaposikia neno la Mungu, na sio kutetemeka tu, anaharakisha kufanya vile ambavyo neno la Mungu linamwambia afanye. Ni maombi yangu Bwana atuumbie huo moyo, moyo mnyenyekevu, moyo ambao unabondeka na kuvunjika mbele za Bwana, huku tukimtii Roho wa Mungu kila siku anapotuelekeza katika mapenzi ya Bwana. Mungu awabariki sana. Ebuni tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo tunakuabudu. Wewe ndiwe Mungu pekee na hakuna mwingine kama wewe. Na Bwana, tunatubu kwa sababu ya dhambi za kuto kututii na mioyo yetu kufanyika migumu kwa sababu ya kuto kusikia yale ambayo Roho Mtakatifu anatuambia tufanye. Bwana, tunaomba utusamehe. Tunaomba Bwana utusaidie, tuumbie moyo huu mnyenyekevu uliobondeka na kuvunjika, moyo unaotetemeka unaposikia neno lako. Ninawaombea watumishi wako popote walipo siku ya leo, nikiomba neema yako juu ya maisha yao. Bwana, endelea kuwasaidia na kuwahifadhi chini ya ulinzi wa mabawa yako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. Amen. Inawezekana pia uko mahali pale hujapeana maisha yako kwa Kristo. Ninakupa nafasi hii ili uweze kupokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu nituombe. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana awalinde na awape siku ya baraka.